Siku ya jana Wasafi Festival finally na yenyewe imetoka. Tunafahamu bwana, siku chache zilizopita Bidada Nandy aliintroduce ujio wa Nandy Festival na ikafanyika pale sherehe kubwa ku announce ni mkoa gani ambao Nandy Festival itaanza nayo. Akasema kwamba itaanza Kigoma, akaintroduce na wasanii ambao wataanza nao kwenye Nandy Festival. Tuliona pale list ya wasanii ilikuwa ni kubwa sana kwenye Nandy Festival. Sasa siku ya jana pia Wasafi Festival na wenyewe imezinduliwa. Of course tuliona kuna teaser zilikuwa zinapita, haujui, watu wakawa wanajiuliza haujui ni nini, mara Mondi ameposti, mara hivyo kina Zuchu na nani, watu wakawa wanajiuliza bwana, haujui ni nini, lakini kumbe haujui ilikuwa ni introduction ya Wasafi Festival ambayo pia imeintroduciwa jana pale kwenye wakati wanafanya zile kuzindua na nini. Kwa uzinduzi ulifanyika and was amazing. Wasanii kibao walijitokeza pale na vitu vingi sana ambavyo wameviona. Though kuna kitu ambacho watu wanajiuliza sasa, ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu tunafahamu Nandy Festival itakuwa ipo kwenye mtiririko wake wa safari na kufanya zile matamasha yake huko mikoani. At the same time Wasafi Festival pia na yenyewe itaanza kufanya zile matamasha yake. Sasa watu wanajiuliza hii haitaleta changamoto kwa wasanii, like unahitajika kwenda Nandy Festival, at the same time umepata mchongo wa Wasafi Festival, kwa hiyo atachagua kwenda wapi? Yani hii bwana, kama itakuja kuwachanganya hivi wasanii washindwe au itakuja kuwagawanya, kuleta matabaka, I don't know, pengine watakuwa labda na utaratibu mzuri. Let's wait and see, tuone wasanii gani ambao wataenda Nandy Festival, wasanii gani ambao wataenda Wasafi Festival. Lakini speaking of Wasafi Festival bwana, jana iliyofanyika uzinduzi wake sasa ambao ulifanyika pale, kulikuwa na performance mbalimbali. Unajua wasanii waliperform, Diamond Platnumz aliperform, kina Mario, Chino. Lakini moja kati ya story ambayo imemake headline ni baada ya D Voice, msanii kutokea pande za WCB pale pale Wasafi, kuperform like yeye ni giant. Unajua kuna vitu ambavyo msanii ambaye unakuwa ndo unakuja, kuna vitu ambazo kuna energy, kuna njaa ambayo watu tulitarajia kuiona kwa D Voice. Of course tunafahamu ni msanii noma, ana ngoma kali, lakini what about performance? Yani una perform vipi? Like umekaa tu, unajua mpeni taarifa naye share naye, sijui unanielewa. Hakuonesha ile njaa, dress code yake alivaa yani kawaida, casual sana, kwa watu wakawa wanajiuliza. Alafu sasa mind you, kitu ambacho Chino Kid pia alikuwepo pale bwana. Chino alionyesha njaa noma. Oya, Chino alipiga bonge moja la performance. Watu walinuka, watu walicheza, wana man gang ilikuwepo, yani ilikuwa ni hamsha hamsha, yani vurugu balaa kabisa. Lakini kwa D Voice ilikuwa ni tofauti. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni kwa sababu anaona kwamba festival ni ya kwao, kwa hiyo yeye hata kama afanye chochote kile lazima atakuwepo kwenye ile list ya wasanii ambao watakuwa wana perform ama ni nini. Lakini watu wamejiuliza bwana, ni kwa nini D Voice anafanya hivi, au anajiona yeye ameshakuwa ni mkubwa? I don't know, inawezekana tu ni attitudes ambazo kila mmoja anakuwa yuko nazo.
Shika, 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 shika. Wenzenu la tulale. Wadada mnanipenda paka la.